Uone basi huo mkono na basi unalinga tu uone. Siku hiyo unasuasua kitu gani wewe? Hey. Mm. Ah! Wewe. Mm. Haya. Hiyo mimba umeipata wapi wewe?
Mama, ana mimba?
Hiyo mimba umeipata wapi? Unatoa mimacho hapa kama umekula ming'ongo, eh? Umepata wapi hiyo mimba? Eh? Sina kuza wewe, hiyo mimba ya nani? Na maana una mdomo mjinga wewe.
Mpige huyo.
Piga kabisa. Mimba ya nani hiyo mimba? Hiyo mimba ya nani? Sema pesi. Unajua kutia ngumi na shingo mjinga wewe. Mimba ya nani? Una mdomo. Sema. Sema. Usinisumbue mimi, mimba ya nani? Unanitia kijini hapa.
Mloleli mama.
Mloleli? Mjakazi mtoto mfalme, mjakazi. Unakwenda mimba yake. Eh? Mama, samehe mama. Bweko. Nitaiweka mimi sura yangu katika kijiji hiki? Malezi yangu yote yameishia wapi? Mtoto mjinga huyu. Pumbavu.
Mama. Yaani wewe hapa cha kufanya siku ya ngoma huyu mfungie ndani.
Namuua kabisa. Nisimuone hapa. Asinitie aibu mimi hapa huyu.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Habari za hapa ndugu yangu?
Salama. Mbona ninavyokuona sio kama unavyokujaga hapa? Vipi?
Wazee wangu, tumekuja tuzungumze ili tuweze kujadili tunafanyaje juu ya hili swala, maana hadi muda huu mizimu imeshakasirika. Hili jambo limekuwa ni kubwa, utatuzi wake tutaupata vipi? Tunafanyaje?
Niwaambie tu jamaa zangu kwamba hatua tuliofikia sasa hivi katika himaya hii sio nzuri. Mizimu imechukizwa kweli kweli juu ya matukio ambayo yaliyotendeka kati ya sisi watu watatu. Mizimu imechukizwa sana. Sasa ni namna gani ya kufanya ili uweze kuweza kupata hatima ya hilo?
Haswa wewe Maduna ndio umefanya sana.
Ndugu yangu, nina maswaibu.
Haya, yepi hayo tena?
Mwanangu Tota leo siku ya tatu nyumbani hajaonekana.
Siku ya tatu?
Kibaya zaidi, dada yake alikwenda kutafuta kuni msituni, amekuta nguo ya Tota njiani, amerudia na nguo ya Tota bila Tota mwenyewe. Yuko wapi? Kafanywa nini? Sijui.
Kwa hiyo hajulikani alikokwenda wapi ama amefanywa nini.
Hii kitu haina Madunda wala haina nani. Sisi wote katika himaya hii hatuko salama, hatuko salama kabisa, kutokana na matukio ambayo tumeyatoa hapa katikati. Hatuko salama hata mara moja. Hivyo tujue kwamba sasa tunafanyaje ili kuweza kukutana na mizimu iweze kukaa sawa ija.
Jamani, labda tu niseme kidogo. Mimi sioni haja tena ya kuzungumza haya ambayo nataka tuyajadili nini cha kufanya, kulikoni tuanze kupoteza muda, kitu ambacho Tunaweza kukaa tukajadili na tukapata mwafaka ya kumaliza haya mambo yapo mbele yetu. Kwa hiyo tusipoteze muda. Kikubwa tujue tu tunafanyeje kuhusu hili jambo. Hili jambo ni kubwa mno, kubwa mno. Na tukizembea tu sisi wenyewe tutaathirika.
Sasa hapa mimi ninachokiona,
Yaani hapa akili yangu yote ndugu yangu imechoka. Tena nimechoka hasa.
Cha kukushauri ndugu yangu, tutoke hapa tuende kwa mtoto wa chifu tukampe hizi habari, labda kuna chochote kwa atatusaidia. Sawa ndugu yangu?
Nilikuwa nawaza hivyo lakini roho yangu ikawa inasita. Madhali mwenzangu na umenipa ushauri huo, basi twende.
Twende ndugu yangu. Mimi tena tunafagia kwanza ukae hapo. Twende ndugu yangu tuwahi.
Madunda, wewe ndio ambaye unaweza kutupa jibu tunafanyaje. Nenda kazungumze na mizimu, usikilize inataka nini tufanye ili itusamee, na sisi tutafata humo wanamotaka wao ili hili jambo liishe.
Hivi mnatambua kwamba juu ya hili tatizo lililotokea kati ya sisi watu watatu, mizimu imechukia, imechukia mno, tena kuliko mnavyoelewa. Kwa hiyo ninachotaka kujua tu kwamba kukutana na mizimu juu ya hili tatizo lililojitokeza si kazi nyepesi, ni kazi ngumu mno, lakini nasema kwamba tumuombe Mungu, mimi nitafanya hivyo, na kwa sababu ndio na nipo karibu na basi najua kwamba ni namna gani inatuadhibu juu ya hili kosa.
Sana kabisa.
Sawa.
Haya.
Limbo. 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 Limbo.
Nimekuita. Mizimu inatoa onyo kwa mara ya pili. Yale mambo unayoyafanya acha.
Sijaona kosa nilolifanya. Sijaona kabisa kosa.
Sawa. Mizimu imepanga siku ya wewe kuapishwa. Lakini kabla hujaapishwa unatakiwa uzingatie mambo matatu.
Yapi hayo?
La kwanza, hakikisha dadako unamuoza. Na la pili, hakikisha wewe mwenyewe unaoa. La tatu na la mwisho, hata kama hujaoa lakini unatakiwa uwe na mtoto wa kiume.
Na endapo nisipotimiza hayo yote,
lolote linaweza likatokea.